Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tuanze kipindi chetu hiki tukiongozwa na Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala inayotaliwa na neno la Mungu kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura hii ya 11 ya 23 mpaka aya ya 26. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Bikira Maria, kikao cha hekima, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, basi kama unakumbuka vizuri na kama unafanya mwendelezo wa kufuatilia kipindi hiki, basi katika mada hii ya makosa mbalimbali ndani ya adhimisho la kiliturujia, tulimaliza sehemu ya kwanza liturujia ya neno, na tukawa tumeanza sehemu ya pili liturujia ya Ekaristi, katika kuangalia muda ule wa kuandaa vipaji na kutoa sadaka pamoja na kuleta vipaji. Kwa hiyo tukaeleza mambo hayo bayana ambayo wakati mwingine tunayafanya au kwa kutokujua au basi wakati mwingine labda kwa makusudi yawezekana, kwa sababu mara nyingi tumejitahidi kueleza na kuonesha kwamba adhimisho la misa ni nini hasa na kwa nini linapaswa kuwa ndio lieleweke kwamba na ndivyo lilivyo, kwamba ni kilele na kiini na chemchemi ya maisha ya Mkristo. Na hivyo adhimisho hili kwa kweli ndio linaloeleza uhalisia na uwazi wa mpango wa Mungu wa wokovu wetu tangu maandalizi yake katika Agano la Kale na utimilifu wake katika Agano Jipya lililotimilika katika Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye baada ya kumaliza tendo hilo la ukombozi wetu alipaa mbinguni, na wajibu huo wa kuendeleza kazi hii ya ukombozi ameliachia kanisa kupitia mitume ambao leo wanaendelea, maaskofu, mapadri na sisi sote tukiunganika pamoja kama wabatizwa tunaendelea na kazi hiyo ya ukombozi. Na ndio maana kwenye maandiko matakatifu ambayo tumesoma, waraka wa Mtume Paulo, waraka wa kwanza kwa Wakorinto, hiyo sura ya 11 23 mpaka 26, aya ya 26, tunafundishwa kwamba kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki mwaitangaza mauti ya Bwana mpaka ajapo. Maana yake ni mwendelezo wa kazi ya ukombozi. Kwa hiyo kumbe tusipofanya tukio hili la ukombozi wetu, maana yake hatutangazi mauti ya Bwana mpaka atakapokuja. Na ndio maana ni tendo na tukio kuu kabisa la maisha yetu ambalo tunapaswa kulitekeleza, kulitenda, kuliadhimisha, kuliishi na kulishuhudia kila siku ya maisha yetu. Kumbe kosa linalofuata sasa katika kipengele hiki, tuliishia kosa namba 16. Basi tunaendelea na kosa namba 17 ambalo wakati wa kutoa sadaka kikawaida tunapaswa kuwa tumeketi na wale wanaokuja kutoa sadaka, kwa sababu wote kusanyiko hilo la kimungu linaloadhimisha misa hiyo takatifu, basi wanakuja kutoa sadaka mbele ya madhabahu.
wanatolea mioyo yao mbele ya madhabahu, wakiunganisha sadaka yao hiyo na sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo ndiyo wokovu wetu. Kumbe tunasimama tunakuja kutoa. Lakini kosa linalofanyika hapa ni kwa upande wa kwaya. Maeneo mengi tumeshaeleza, tunatumaini makosa haya yameachwa. Lakini basi tunalieleza kama sehemu ya mada yetu kwamba kwaya hawapaswi kusimama na kuanza kucheza wakati wanakuja kutoa sadaka. Wakati ule sio wakati wa kucheza katika kutoa sadaka. Tuepuke utaratibu ule labda wa kutoa zawadi tunazofanya kwenye sherehe mbalimbali, tafrija mbalimbali. Tunaleta keki labda kwenye sherehe fulani, tunaleta huku tunacheza. Basi kwa kweli hayo mawazo na utaratibu huo na muono huo tunapaswa kuutoa tukiwa ndani ya adhimisho la misa takatifu. Kumbe pale ni wewe unasimama, unajileta mbele ya Mwenyezi Mungu na kutoa sadaka yako, na baada ya hapo unarudi eneo lako ambalo unapaswa kuketi. Kumbe sio wakati wa kucheza ule au wa kunesanesa, ni wakati wa tendo lile ambalo basi ule wimbo unaoimbwa unatusukuma kwenda kutoa sadaka hiyo. Kwa hiyo sio kucheza kama ambavyo tumeshazoea, inakuwa kama vile ni kutumbuiza, kwamba sasa nyinyi wengine wameshatoa wote sadaka, nyinyi sasa mnasimama kama wa mwisho, alafu mnakuja basi mnacheza. Kwa sasa yani watu wanageuka kuangalia ninyi au kumwangalia huyu anayecheza kama ndio lengo ndani ya adhimisho. Tumeshaeleza lengo ni Kristo, na yote yanayofanyika ni yanafanyika kwa sifa na utukufu wa jina lake. Kwa hiyo hili ni kosa ambalo tunapaswa kuliepuka kabisa. Nisimame nitoe sadaka. Kwa hiyo hilo ni kosa namba 17 kama sikosei, katika kipengele hiki cha sehemu ya pili ya liturujia ya Ekaristi Takatifu, tukiunganisha na yale makosa ya liturujia ya neno. Na baada ya hapo tukumbuke kwamba tulieleza pia juu ya mtakatifu. Mtakatifu pale huwa tunakumbuka kwamba tunapoanza tu kuimba kwa kweli tunapaswa kuanza kupiga makofi, kwa sababu wimbo wenyewe tu unaelezea ule ukuu wa huyu Mungu ambaye kwayo ni mtakatifu kabisa. Malaika wanamsifu na watakatifu wote wanamsifu, na hivyo na sisi tunaunganika sasa, kanisa la duniani na kanisa la mbinguni, kuweza kumsifu huyu Mungu. Kumbe ule wimbo kwa kweli tunauimba mwanzo mwisho, na kama tunapiga makofi tunapiga mwanzo mwisho. Sasa kikawaida watu tumezoea kupiga makofi tu pale tunapoanza hosana hosana hosana. Kumbe sio saini, wimbo ambao wote unaunganika katika kumsifu, kumtukuza huyu Mungu aliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yale makofi yanaanza kupigwa tangu wimbo unapoanza mpaka mwisho, na sio kwamba hosana ndio inakuwa kama kikolezo. Hapana. Kwa hiyo katika kosa hilo basi tunapaswa kubadilika kama maeneo fulani tunafanya hivyo. Lakini pia kosa lile ambalo tunalifanya katika liturujia ni yale maneno ambayo tunapaswa kuyatamka pale padre anaposema salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Katika eneo hili tunaitikia hivi: Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu. Sasa bahati mbaya sana wakati mwingine tunaingia kwenye adhimisho la misa takatifu ni kama hatujui tunaenda kufanya nini, ambalo tayari na lenyewe ni kosa kama nilivyosema, kuwa na nia, kujua naenda kufanya nini, maeneo ambayo mimi nahusika kama ndani ya adhimisho ni ya wapi. Ni kama vile watu wanaoenda kuimba Au labda wanaenda kufanya ngonjera, kila mmoja anakuwa anajua maneno atakayoyasema wakati ule wa kuwasilisha ile ngonjera. Au wanapoimba kwamba wamewekeana, wewe utaimba maneno haya, utaimba maneno haya, au kama ni ya kuitikia, linaingia neno hili, naingia neno hili, naingia neno hili, kama vile kwenye kwaya unakuta labda kwenye haleluya, labda wanapoimba haleluya wanaingia labda sauti ya kwanza, au wanaanza sauti ya nne, wakuja sauti ya pili, sauti ya tatu, sauti ya kwanza, baadaye wanaunganika wote. Kumbe ni vizuri sasa kwamba kila muumini aliye ndani ya adhimisho la kiliturujia ajue, afahamu kwamba wapi mimi ninahusika. Sasa unakuta wakati mwingine mtu hajui hata maneno, na unakuta tuna miaka na miaka na miaka tunafanya adhimisho hili la misa takatifu, lakini hii ni kwa sababu kama nilivyosema, tunaenda kwa mazoea. Hatuoni kwamba tunaenda katika tendo kubwa kabisa la maisha yetu, tendo kubwa kabisa la ukombozi wetu, tendo kubwa kabisa la furaha na amani na utulivu, ambalo bila hiyo ulimwengu usingekuwa hivi ulivyo, sisi wenyewe tusingekuwa hivi tulivyo. Haijalishi mtu anaamini au haamini. Kwa hiyo ni vizuri sasa kujua kwamba napaswa kujua nini kile ninachopaswa kukitenda, kukitekeleza. Kwa hiyo unakuta sasa kwenye ile eneo kuna maeneo au kuna watu waumini wanaitikia Bwana apokea. Kwa kweli sio Bwana apokea, Bwana apokee, kwa sababu padri amesema salini ndugu, anatualika salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kumbe sasa sisi tunamwambia padri, Bwana apokee hiyo sadaka. Sasa Bwana apokee sadaka mikononi mwako. Na huyu Bwana anayeipokea ambaye ni Mungu mwenyewe anaipokea kwa sifa na utukufu wa jina lake mwenyewe. Manake hii sadaka ni kwa sifa na utukufu wa Mungu mwenyewe tunayemwadhimisha, tunayemwabudu, tunayemsifu, tunayemwimbia, tunayemtukuza, ili sisi tuweze kufanyaje? Kutakatifuzwa. Kwa hiyo ni Bwana anaipokea sadaka hiyo. Na ndio maana tunapopeleka hata vipaji tunasema Bwana upokee sadaka, tupeleke sadaka Bwana avipokee, tupeleke vipaji. Kwa hiyo tunampelekea Mungu mwenyewe anayepokea kupitia mikono ya padre, kupitia padre. Kwa hiyo pale ni Bwana apokee na sio Bwana apokea. Tunamwambia padre Bwana apokee sadaka mikononi mwako. Lakini eneo jingine pale tunasema na kwa, sio kwa sifa na utukufu, na kwa sifa na utukufu wa jina lake. Kwa hiyo ni vizuri basi tukajitahidi kupitia, ndio maana tuna misale zile ndogo za waamini tunapaswa kuwa nazo. Tuna chuo kidogo cha sala tukinunua kile au kama tunavyo tunapopitia kina sehemu ya misa takatifu. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kwamba unapaswa kutekeleza namna gani. Sasa kosa jingine tulizungumza katika kupokea wakati wa kupokea Ekaristi takatifu. Wakati wa kupokea Ekaristi takatifu ndio wakati ambao tunapaswa kuelewa pia makosa ambayo tunayoyafanya, kwa sababu huku tayari tulikuwa tumeshaeleza juu ya baba yetu, tukasema tufumbui mikono, ni padre tu mwenyewe ndiye anayefumbua nini mikono. Sasa tunapokuja kwenye wakati wa kupokea Ekaristi takatifu, wakati wa komunyo takatifu, tunakuwa tuna maandamano, tunaelekea kwenda kupokea Ekaristi takatifu. Padri anasema mwili wa Kristo, na mimi ninaitikia amina. Lakini wakati huo ninapaswa kutengeneza mikono yangu, mkono wa kushoto unakuwa juu ya mkono wa kulia, ili kwamba utakapowekewa Ekaristi juu ya mkono huu wa kushoto utaichukua kwa mkono wa kulia, ukishika katika vidole vya mkono wa kulia, kidole gumba na hiki kidole cha kwanza, ambapo sasa utachukua na kukominika. Maana yake unachukua na kukominika, sio kulamba kama vile unalamba kitu fulani kilichopo pale, isipokuwa tu vile vipande vinavyoweza kuwa vimebaki pale. Ndio maana unapaswa kuwa makini. Hilo ni kosa ambalo tutakaloeleza mbele kwamba umepewa mwili wa Kristo, amina.
Umewekewa Ekaristi kwenye kiganja cha mkono wa kushoto, unachukua mkono wa kulia unachukua unajikominisha pale. Baada ya kuwa umeshakominishwa, maana unachukua sasa unaweka mdomoni pako, na baada ya hapo sasa unaondoka moja kwa moja kuelekea eneo lako kwa utulivu, basi ukishukuru zawadi hiyo ya mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kumbe kosa lilopo hapo ni namna ya kuweka mikono. Wakati mwingine mtu anajisahau, anaweka mkono wa kulia juu na mwingi, basi anakuwa anahangaika, unamuona huyu kidogo labda kichwani mambo ni mengi, kwa sababu wakati mwingine unakuta ni mtu yule yule na amezoea kuwa anakuja kuaminika, lakini baadaye ni kama anapata shida fulani, anapata labda mawazo fulani ambayo yanamchanganya, basi unajikuta anasahau. Na katika hapo katika eneo hilo hilo tunaitikia amina na sio milele amina, kwa sababu kuna mahali unaenda au unakuta kuna watu anaitikia milele amina. Sasa tukumbuke kwamba ili neno amina ndio password yetu sisi Wakristo wa Katoliki wakati wa kupokea Ekaristi Takatifu. Sasa ikitokea kwamba mtu anasema milele amina, hata kama mimi namfahamu huwa kila siku anapokea, kwa kweli siwezi kumkominisha. Nitamuuliza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na kama ameshupaa milele amina, basi sitamkominisha, nitamwambia aondoke, aendelee na utaratibu. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine tunajidanganya, unafikiri labda mtu amesahau au vipi. Wakati mwingine inaweza kama mtu tayari ameshakengeuka. Ameshakengeuka sababu watu wengi wameshaingia kwenye changamoto hizi za kubeza imani na kuchezea imani. Kumbe na ndio maana yeyote yule anayekuja, haijalishi sijui ni nani, yeyote yule anayekuja. Kuna kipindi nilikuwa naeleza basi wakauliza sasa imekuja labda imetokea basi watu wakati mwingine wanatania labda padi sasa ndio amekuja sasa na kuaminika, labda hakushiriki huku misa pamoja na mwazimishaji mkuu, haja concelebrate, hajashiriki pamoja na mapadri, ameshiriki, amekuwa tu amevaa kanzu yake labda tu mavazi haya ya kipadri, basi Roman kola, shati na suruali, amekuja kuaminika pale. Alafu ukasema mwili wa Kristo, akasema milele amina, ikatokea hivyo. Sijui kwanza itashangaza kweli padri akisema hivyo, itashangaza kweli. Akasema sitamkominisha, nitarudia mara ya kwanza, mara pili, mara ya tatu. Kwa sababu hata ukiangalia heresi nyingi katika au mafundisho mengi ya kizushi yameanzishwa na nani? Yameanzishwa na mapadri, sio waamini walei. Unaona? Kwa hiyo kumbe kuna vitu ambavyo lazima kuvijua. Yaani hiyo inakuwa kama vile ndio password yangu kwamba ni hii. Maana ukikosea password hauwezi, kwa mfano hata simu yako mwenyewe ukikosea tu password hauwezi kuifungua. Hauwezi kuifungua wewe mwenyewe simu yako hiyo hiyo ukakosea haifunguki. Ni mpaka uandike namba inayohusika ndio itafunguka, uweke jina linalohusika ndio itafunguka. Kumbe ni msingi kuzingatia ni amina na sio milele amina, na wala sio tuule. Mwili wa Kristo mtu anasema tuule. Hiyo sio password yetu. Password yetu ni amina. Ndivyo ambavyo mababa wametuelekeza kwamba amina unaamini, amina unakubaliana kwamba ndio mwili kweli wa Kristo na niko tayari kupokea kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hiyo hilo ni kosa ambalo lina wakati mwingine linafanyika ama kwa kujisahau au vipi hatujui. Lakini jingine sambamba katika eneo hilo hilo, tunapopokea tuna changamoto ya hizi hostia. Ndio maana nimeshaenda maeneo yote wanaotengeneza Ekarista hizi hostia, shirika la mabinti wa Maria pale Kipalapala, lakini pia tuna shirika la Kuluni pale Makokola, na wenyewe wanatengeneza hostia. Sasa tumeshaelekeza kwamba hizi hostia namna ya kutengeneza lazima pia kuangalia na unga na mashine zetu tunazozitumia na namna tunavyochanganya na ule uwiano wa unga, maji na kadhalika. Kwa sababu hostia hizi unakuta zina vumbi jingi sana ambalo mtu usipokuwa makini, kumbuka kwamba vile vipande vipande vidogo vidogo baada ya mageuzi tayari ni mwili wa Yesu. Kwa hiyo ikatokea umepokea Ekaristi Takatifu bila kuangalia kwenye mkono kama vipande vimebaki, tayari inaleta nini? Shida Maana yake unaweza ukajipangusa, unakuwa umefanya kwa kweli kufuru ya kuharibu huo mwili wa Bwana. Na ndio maana tuna namna mbili za kupokea, au mkononi kama nilivyoeleza, au mdomoni. Amina, natoa ulimi kidogo, alafu unawekewa Ekaristi hiyo takatifu. Kwa hiyo kumbe ni vizuri kuangalia daima kila unapopokea umeweka mkononi, angalia kuna vipande, kama vipo vile vipande vilambe, na baada ya hapo basi uendelee na safari. Lakini sasa kabla ya kufika pale katika kupokea Ekaristi takatifu, tumeshaelekeza na tunakukumbusha tena, kuna kosa linalofanyika. Mtu anakuja moja kwa moja amenyooka bila hata kuinama. Tunatakiwa kuinama kwanza. Kikawaida tuna namna mbili za kupokea Ekaristi takatifu, ya mdomoni au mkononi. Lakini pili, kabla ya kupokea Ekaristi takatifu kuna tendo linalofanyika linaitwa tendo la kuabudu. Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Tertuliani, Mtakatifu Sipiriani, hawa wameeleza na Mtakatifu Ambrosi kwamba tunapopokea Ekaristi takatifu, kabla ya kuipokea ni lazima tuiabudu kwanza ndio tuipokee. Kumbe kabla ya kuipokea tunaiabudu. Na ndio maana sasa unapokuwa upo katika maandamano hayo ya kwenda kupokea Ekaristi takatifu, maana yake yule wa kwanza aliyeko mbele yako anapoambiwa mwili wa Kristo, aliyepo mbele yako anapoambiwa mwili wa Kristo, wewe maana yake utakuwa nyuma yake unainama au unapiga goti. Kwa hiyo umeona, kuinama au kupiga goti, hayo ndio maelekezo. Sasa maelekezo kwamba tunapiga goti tu au tunainama tu yanategemea pia kanisa mahalia. Kwa mfano jimbo kuu la Tabora mpaka sasa hivi ni kuinama, sio kupiga goti, kadiri ya maelekezo ambayo yaliyopo. Hii ni changamoto ambayo tunaijua katika historia ya changamoto ya wanamaombi katika jimbo letu kuu Katoliki Tabora. Lakini ukienda jimbo la Kahama, unaweza ukapokea au unainama kwanza ndio baadaye unapokea, au unapiga goti baadaye yule anapotoka wa mbele yako basi unapokea. Kwa hiyo najaribu tu kuonyesha kwamba ili tuweze kujua kwamba ni tendo gani linalofanyika kabla ya kupokea, tendo la kuabudu ambalo unainama kiwiliwili, kwa maana kwamba kichwa na mgongo huu vyote vinaunganika katika kuinama. Ndio kuinama sana, kwa sababu ni tendo hilo la kuabudu pia linaonyesha kwamba unajiinamisha utashi wako, unauweka utashi wako mbele ya Mungu, na kwamba hicho kinachowekwa hapo mbele yangu ni kweli ni mwili wa Yesu Kristo, Mungu mtu, kwa ajili ya wokovu wangu, uzima wa milele. Kwa hiyo hayo ni matendo mawili yanayofanyika, moja wapo linafanyika kadiri ya mtu mwenyewe kabla ya kuja kupokea Ekaristi takatifu. Lakini basi kwa jimbo letu unainama kama nilivyoelekeza, na baada ya hapo huyu wa mbele yako anatoka, unasogea, utaambiwa mwili wa Kristo, amina, au unapokea kwa kutumia mdomo au mikono. Baada ya hapo ukishamaliza hapo unaondoka moja kwa moja. Sasa kosa linalofanyika sambamba na hilo sasa ni ile kupokea Ekaristi takatifu. Tayari umempokea huyu Yesu, unasogea pembeni tena unainama. Ili ni kosa ambalo tunalifanya, tunainama. Sasa sijui pale tunamuinamia nani? Kwa sababu tayari umeshampokea Yesu, maanake unapogeuka unapaswa kwenda moja kwa moja. Sasa mnaweza mkasema, mbona tumefanya hivyo muda mrefu hatujaambiwa sijui na nini. Ndio tunaendelea kuyaeleza ili baadaye tunapokuja sasa kuyaweka sasa katika mtiririko mzima wa kwamba nini kifanyike ndani ya adhimisho la liturujia la misa au katika sakramenti yoyote, tuendelee kujua kwamba kumbe inatakiwa hivi. Na ndio maana tunafundisha hiki kipindi ili basi tutumie nafasi hii katika kujiimarisha, kujikumbusha, kuishi na kushuhudia hii imani yetu. Kwa hiyo kumbe kwa kweli baada ya kupokea pale, ukisha komunika unaondoka moja kwa moja unaenda kwenye eneo lako la kuketi. Sasa tumezoea unainama, sasa sijui unamuinamia nani wakati tayari umempokea hapo Yesu na unaendelea na safari. Kwa hiyo hilo ni kosa jingine ambalo linaingia hapo. Kosa jingine linalohusiana na kupokea Ekaristi takatifu, baada ya kuwa tumepokea Ekaristi takatifu, mtu anarudi eneo lake. Kuna namna mbili. Mtu anapiga magoti Anamshukuru Mungu binafsi. Baada ya hapo anaketi. Basi unamshukuru Mungu binafsi, baada ya hapo unaketi, basi unaendelea. Kama kuna nyimbo zinazoimbwa za komunio basi zinaendelea. Sasa baada ya hapo Ekaristi inarudishwa inayokuwa imebaki baada ya kuwa imekusanywa, sasa imewekwa kwenye chombo kimoja, inapelekwa kwenye tabernakulo. Liturujia haituelekezi au sheria ya kiliturujia haielekezi jambo lolote kuhusu sala ya Mtakatifu Inyasi. Tumeshaeleza kwenye semina tulizotoa tukizunguka kila dekania, na ingawa bado tunasubiri tamko rasmi kutoka kwa Baba Mwadhama katika yale maazimio ambayo tumeyaainisha, lakini basi tunapaswa kujua kwamba hilo baadaye itakapokuja kutamkwa kwamba rasmi sasa kwamba haipo, au ikatokea katika parokia yote paroko au mapadre pale wamesema hiyo sala mtakatifu, kuna sala Mtakatifu Inyasi isisaliwe, basi tuache, kwa sababu kwa kweli sio sahihi. Ingawa katika maeneo mengine bado tunaisali, mimi mwenyewe ninaposali pale parokiani bado tunaisali, lakini tujue kabisa kwamba siku ambapo tunapokuja kutangaza rasmi sasa kwamba jamani, hii sala haipaswi kusaliwa wakati huo, basi kwa kweli haipaswi. Kwa nini haipaswi? Hii sala haipo ilo eneo ambalo tunaposali, sio sehemu yake. Katika adhimisho la misa takatifu, adhimisho la misa takatifu naweza nikaeleza mgawanyiko wake ukoje. Moja, adhimisho la misa takatifu limegawanyika katika sehemu ya maandalizi. Sehemu ya kwanza kabisa ni sehemu ya maandalizi. Acha zile sehemu kuu mbili tunaposema za misa, liturujia neno na liturujia Ekaristi takatifu, hiyo achana nayo. Yaani tunapozungumza mzunguko mzima au mtiririko mzima wa adhimisho la misa takatifu tangu kuanza mpaka kumaliza, kwamba tunaanza na maandalizi, introductory part, sehemu ya utangulizi. Sasa katika utangulizi kuna sala za kujiandaa binafsi kabla ya misa. Kuna sala za kujiandaa ambazo hizi sala zinaweza zikafanywa kuwa sala za jumuiya. Kwa maana ipi? Kwamba kabla ya kuanza adhimisho la misa takatifu, padre ameshamaliza kuvaa mavazi ya misa kule, sala inaanza. Baada ya sala kukamilika, kengele inagongwa na wimbo wa mwanzo unaanza. Kwa hiyo inaweza ikafanyika hivyo katika maparokia, lakini basi mtu binafsi anajiandaa. Sasa kwenye misale ya altare au misale ya Kiroma imegawanyika katika maeneo mawili ya kuonyesha maandalizi na shukurani. Kwenye maandalizi imeelekeza kabisa kwamba ukurasa 1068 imeweka wazi kwamba kuna sala za kujiandaa kwa ajili ya adhimisho la misa takatifu. Kwa pale kuna sala nyingi ambazo zimeainishwa. Lakini pili, kuna sala za shukurani baada ya misa. Sala za shukurani baada ya misa. Sasa katika sala nyingi ambazo zilizopo, Mtakatifu Aquino, Mtakatifu Ambrosi, kuna sala pia ya kuomba, tunasema neema ya Mungu, ambayo ndiyo sala ya nini? Kuonyesha hamu ya kile tulichokipokea na kile tulichokiadhimisha, ambayo ni sala ya Mtakatifu Inyasi. Sasa hii sala ya Mtakatifu Inyasi inasaliwa baada ya adhimisho la misa takatifu, ambapo pia inaweza ikafanyika kwa mtu binafsi peke yake akasali, au kama jumuiya tukaamua baada ya adhimisho la misa takatifu, nendeni na amani. Mapadri sasa wanaandamana kwa ajili ya kutoka sasa ndani ya kanisa kumaliza adhimisho la misa takatifu. Basi baada ya wimbo ule wa mwisho tunaweza tukakubaliana tukaanza kusali katika parokia zetu. Unaona, huo ndio utaratibu ambao unapasika, kwa sababu ile sala yani hakuna sala ya jumuiya baada ya kupokea. Sala inayofuata pale ni sala baada ya komunyo, ambao ndio tunasema tuombe. Baada ya hapo tunashukuru kwa kile tulichokipokea, ili hiki tulichokipokea kitugeuze na kitusaidie kuwa vile kile tulichokipokea, yaani kufanana na Kristo Yesu kuanzia hapa duniani na baadaye uzima wa milele mbinguni. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Kwa hiyo ile sala pale haitakiwi kusaliwa. Kumbe kama tunaendelea kusali, tunasali kimakosa, ni kinyume kabisa na utaratibu wa sheria za kiliturujia na liturujia yenyewe. Haitakiwi kuwepo pale kwa sababu sio sala ya jumuiya inayotakiwa kuwepo, lakini sio mahali pake. Tukumbuke pia kuna maeneo mengine Nimeenda jimbo fulani sitalitaja. Mnapo maliza mwana kondoo, basi kabla ya ya padre kusema tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu, heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo, basi utaona kwamba kabla ya hapo au baada ya hapo utasikia sala ya kujiandaa kupokea Ekaristi Takatifu. Wanaanza kusali sala ya kwanza, sijui ya matumaini, sijui sala ya mapendo, sijui sala ya hamu, sijui sala ya nini. Baada ya hapo ndipo kwa kweli jamani, wakati ule sio wakati wa kuingiza, yani wakati ule ni tendo la kumwabudu, la kumsifu, la kumtukuza huyu Yesu. Wakati ule sio wa kuingiza sala za vionjo. Ni sala ambayo unapaswa kuwa umeshaisali, kwa sababu tunajiandaa adhimisho la misa kwa liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi. Hatujiandai tu upande tu wa liturujia ya neno alafu tunapofika kwenye kupokea ndio tunajiandaa. Hapana, napaswa kujiandaa mwanzo. Ndio maana nikasema utangulizi ule unaanza mwanzo wa adhimisho, ndio kuna maandalizi hayo. Na ndio maana hata padre anapovaa mavazi ya misa, yale yote ni maandalizi. Kila vazi lina sala yake, anasali huku anavaa, anasali huku anavaa, anasali huku anavaa. Baada ya hapo tunaendelea na adhimisho mpaka ile sehemu ya kwanza inapokamilika kwa sala ile ya mwanzo. Baadaye tunaingia liturujia ya neno, baada ya liturujia ya neno liturujia ya Ekaristi Takatifu, baada ya liturujia ya Ekaristi Takatifu tunafunga ile kwa sala hiyo ya baada ya komunyo, tunaingia mwisho wa adhimisho, na baadaye tunamaliza kwa kusema nendeni na nini na amani. Kwa hiyo hatuna sala zinazoingia kati ya mwana kondoo na kabla ya kupokea, au baada ya kupokea na wakati wa kupeleka sibolio kwenye tabernakulo. Hakuna sala yoyote ya kijumuiya pale iliyopo. Vivyo hivyo ni sala tu ambayo inasaliwa mwishoni. Kwa hiyo ndio misale ya Kiroma imepanga hivyo. Kwa hiyo kumbe haya yote tunayaeleza ili basi tuwe na uelewa na kujua kwamba wakati ule sio wakati wa sala ambayo mtu binafsi anaweza akasali moyoni kimoyomoyo mwenyewe katika kushukuru kwa kila alichokipokea. Na tukumbuke kwamba sala hizi zote zinazosaliwa kushukuru baada ya misa ni kwa ajili ya tukio zima la misa, sio tu kwa ajili ya Ekaristi. Hapana, ni kwa ajili ya tukio zima la misa kwa neema na baraka ambazo mtu unakuwa umezipata. Kumbe ni kushukuru sana mpaka muda huu ambapo umeendelea kuwa nami ukisikiliza na kufuatilia mafundisho haya. Asante.
Lakini kabla tujaendelea baba, hapa mimi nilikuwa na swali kidogo. Wakati unaeleza kuhusiana na wakati wa sadaka wanakwaya kucheza unapoenda kukutoa, ukazungumza hiyo ilikuwa ni kosa la 17. Nikawa na ukamaliza pia nikaelewa namna ambavyo ulisema hawapaswi kucheza wakati wanaenda kutoa sadaka. Lakini vipi kwa wale ambao wanaleta yale matoleo ama vipaji, kwao ni ruksa kucheza?
Asante. Tukirejea katika mwongozo wa kiliturujia, hasa katika adhimisho la misa takatifu namba 37B inaeleza nyimbo zinazoendana na matendo. Sasa katika namba hii inaeleza hivi 37B, ziko na nyingine nyimbo zinazoandamana na vitendo fulani fulani kama vile wimbo wa maandamano ya kuingia, wimbo wa kupeleka vipaji, wimbo wa kumega mkate na wimbo wa kwenda kushiriki komunyo. Wimbo wa maandamano ya kuingia, tunaingia katika hali ile ya kawaida, na kama hata watu basi wanaimba, wananesanesa, hiyo haina shida, inaeleweka. Makofi yanapigwa, manake tunampokea huyu Kristo ambaye anakuja kwa ajili ya kutukomboa, taifa la Mungu linalosubiri ukombozi likimngojea Bwana wake aliyewakomboa, ambaye alikuja, anakuja na atakuja, basi waweze kupata baraka na neema. Lakini tuna tukio hilo la wimbo wa kupeleka vipaji. Sasa hakuna mahali popote panaposema tunapopeleka vipaji tunacheza. Ukisoma mwongozo kwa sababu hivi vitu vinaenda na mwongozo kwanza, afu baadaye tunavielezea katika eneo mahalia. Sasa kuhusu vipaji, Inaeleza hivi: maandamano namba 74, mwongozo huu wa kiliturujia ambao nimekuwa nikiwaonyesha mara kwa mara. Maandamano ya kupeleka vipaji husindikizwa kwa wimbo wa matoleo. Wimbo huo unaendelezwa walau mpaka vipaji vimekwisha weka altareni. Sheria za jinsi ya kuimba wimbo huu ni sawa na zile za wimbo wa kuingia, kwa sababu ni wimbo unaoendana na nini? Na tukio. Daima inawezekana kuwa ni wimbo wa wakati wa riti ya matoleo hata bila maandamano ya kuleta nini? Vipaji. Sasa hakuna mahali popote panapoeleza kwamba tunapoleta vipaji tucheze, lakini katika Afrika kuna kitu ambacho tunasema sisi kadiri ya mila na desturi yetu, tunapopeleka labda zawadi, tunapompelekea mtu kitu fulani ambayo ni nia njema kabisa, basi tunapeleka huku tukifurahia, tukinesa, tukionyesha ile furaha yetu kuunganika naye. Na ndio maana kanisa la Tanzania likawa limeruhusu hiyo. Basi unaona kweli watu wanapeleka kwa kucheza, lakini sio lazima watu wakipeleka bila kucheza wala haina shida. Watu wakipeleka huku wanacheza, na ndio maana wakati mwingine labda wale maandamano yale utoto mtakatifu wanaenda kuwachukua wale, wanakuja wanacheza, hata na wenyewe kwanza wakati huo hawatakiwi hata kucheza na nini. Lakini basi kutokana sasa na ukubalio wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ndio maana basi unaona kweli wanacheza, lakini kwa kweli hiyo imeachwa tu katika muono huo, au tunaita wa kiutamadunisho, kwamba kutokana na mila na desturi zetu sisi wa Afrika tumezoea basi namna fulani ya kupeleka zawadi katika kucheza, kufurahi na nini, basi wanapeleka hivyo vipaji. Lakini sasa katika tendo la sadaka tukumbuke kwamba ni tendo la mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ni tendo lile ambalo mimi nasimama napeleka, ingawa ni jumuiya nzima inatakiwa ifanye hilo tukio, lakini kikawaida sasa naenda mmoja mmoja. Kwa hiyo kumbe sasa kama kila mmoja mmoja akicheza, tayari inaleta ile picha kwamba labda ni mimi ndiye ambaye sasa ninapaswa kuwa lengo la kuangaliwa. Lakini ile ya matoleo ni tukio la jumuiya ambalo linapeleka namna fulani. Kumbe wanaweza wakapeleka kwa staili hiyo ya kunesa, kwa staili hiyo ya kuonyesha mwili unatikisika. Kwa kweli sio kucheza kama kucheza, kwa sababu ndani ya adhimisho hatuchezi kwa kweli, kwa sababu kucheza kunaingilia mgandamizo wa akili, uwaze staili, uwaze namna ya kuruka, uwaze namna ya kupeleka mikono na nini, kwa vitu vya, na ndio maana wakati mwingine vinaweza vikatusahaulisha hata kwamba tupo katika adhimisho, tukafikiri tuko sisi kucheza ili basi tuonekane na nini, na watu wanaanza kupiga makofi, kushangilia, basi na vitu vya namna hiyo.
Kuna msikilizaji hapa anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Anaitwa Katekista Michael Malo Shija kutoka parokia ya Mwanzugi, kigango cha Mwalala. Hakika namshukuru padri wetu Andrea Ruziga, mkufunzi wa leo aliyetulisha neno. Hakika nimeelewa vyema, hivyo swali langu linajikita katika msingi wa Ekaristi Takatifu. Ikatokea Mkristo kapokea mwili ghafla ukamponyoka chini, anatakiwa kuchukua kwa namna gani au haruhusiwi? Yakauliza hivyo.
Asante katekista, nashukuru sana kwa kufuatilia. Tena nyie ni wadau msingi kabisa wa kuyajua ya mambo, hasa huko vigangoni kunakuwa kuna changamoto nyingi. Asante sana. Kumbe ni kwamba Ekaristi inapotokea kwamba imedondoka chini, muumini hatakiwi kuiokota ile Ekaristi takatifu. Anayeokota ni yule padre aliyekuwa anamkominisha huyu au kama ni acolyte ambaye yuko hapo, mhudumu wa asiye wa kawaida, ndiyo atakayepiga goti na kuiokota Ekaristi kwa kweli na kuikominika ye mwenyewe kama haipo katika mazingira mabaya. Lakini kama ipo katika mazingira mabaya, labda kulikuwa kuna shida ya vitu fulani fulani pale, basi itawekwa kwenye purificatorio, kile kitambaa cha kutakasia, na baadaye itaenda kuwekwa katika ule utaratibu maalumu wa kiibada katika kuiteketeza. Kwa hiyo kumbe muumini haruhusiwi kuiokota, isipokuwa padre anayemkominisha ndiye atakayepaswa kuiokota na kuila ile Ekaristi takatifu. Asante katekista.
Kuna swali pia hapa kwenye hiyo kupokeaji wa Ekaristi. Wakati unazungumza ulikuwa unazungumza kuhusiana na namna ya uwekaji wa mikono.
Ndio.
Sasa pale nikawa kidogo umeniacha, labda nilikuwa nimejisahau. Ni kwamba ulizungumza nishindwa kufahamu kwamba ni mkono upi ambao unatakiwa uanze juu na mwingine ukae chini.
Mkono wa kushoto unakuwa juu, mkono wa kulia unakuwa chini.
Okay, sawa.
Hiyo mababa wa kanisa wanatuambia kwamba Ni kutengeneza kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo Mungu anakaa katika kiti cha enzi, alafu basi nachukua ninakula kwa ajili ya uzima wa milele.
Naam, kwa dakika chache hizi baba, tunaweza tukaendelea hata kwa kosa, hata makosa mawili.
Asante. Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kosa ambalo tunamalizia leo hii mada yetu ya makosa mbalimbali katika liturujia, la mwisho kabisa, nipende tu kueleza juu ya mwisho wa adhimisho. Padre anasema Bwana awe nanyi, ukiacha matangazo yanayokuwepo, pamoja baada ya matangazo sasa padre atasema Bwana awe nanyi, atawabariki. Na baada ya hapo kwa kweli kinachofuata hapo ni wimbo kadiri ya utaratibu ambao tumeupokea sisi katika kanisa la Tanzania kwamba tunaimba wimbo. Baada ya wimbo ndio kila mmoja anatawanyika. Sasa sehemu nyingine unaenda, yani tu tunamaliza, na wakati mwingine hasa maeneo ya Vigangoni, pale anaposema tunaendeni na amani, aya unasikia tunakimbilia. Hatupaswi kuwa na sala tunakimbilia. Ule wimbo wa mwisho utakao wimba wenyewe ni sala. Baada ya hapo mtu anapaswa kusali mwenyewe. Ndio maana kuna vitu mtu anaweza akaja hata pale parokiani naposali mimi bado tunaenda kuviweka, tumeviweka sawa kadiri ya maadhimio ambayo tumeshapeleka kwa Baba Mwadhama, ili kwamba baadaye anapokuja kutangazwa basi yanatoka katika ule utaratibu mzima wa jimbo lote. Ndio maana mtu anaweza akaja kwa mfano parokia Kipalapala akakuta watu wanasali sala Mtakatifu Inyasi, lakini mimi hapa naeleza itakiwi kutokana na kwamba imekuwa ikifanyika hivyo katika maeneo mengi, na baada ya kufanya semina sasa na kwamba sasa haya hayatakiwi katika sheria za kiliturujia, basi baadaye sasa tutakapokuja kuweka kuyatangaza rasmi, basi ndipo ambapo kwa kweli mtu atakaye vunja utaratibu huo, basi atakuwa tu ana matatizo mwenyewe binafsi. Kwa hiyo kumbe kwa kweli hatupaswi kusali sala ya tunakimbilia baada ya nendeni na amani, ni wimbo. Baada ya hapo kila mtu anasali mwenyewe, isipokuwa labda kama ni muda umefika kusali Malaika wa Bwana, ndio tunaweza tukasali. Asante sana mpendwa msikilizaji na mtazamaji kwa muda wako, na Mungu aendelee kukubariki sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.